Baada ya mchezo wa Yanga kumalizika dhidi ya Medeama kule nchini Ghana, kupitia ukurasa wa Haji Manara aliposti picha ambayo akiwa amevalia uzi wa Yanga na kuandika alhamdulillahi, akaweka na emoji ya kushukuru, si haba kupata pointi moja away. Ongereni wachezaji wetu, sasa ndio tunakwenda kucheza zile mechi za kufa au kupona, mechi mbili muhimu nyumbani. Kwangu mimi hii pointi ya leo ina thamani kubwa sana, na uzuri nilishajiandaa kiakili na kisaikolojia na kuandaa hata washabiki wetu pia. Hatujapoteza bado wananchi, grupu lipo wazi kwetu sote. Muhimu kwa sasa ni kuwapasua Medeama kwa Mkapa, kisha tukachukue tatu za wa Algeria. Akaandika na kusema inawezekana na insha Allah itakuwa, akaweka na emoji ya kushukuru. Sasa kupitia hiyo posti ambayo Haji Manara ameiposti, kila mtu alitoa komenti yake kwa maono yake yeye. Huyu anaitwa Jacqueline underscore Samu anasema jirani mwaka huu kundi lake limetawaliwa na watu wa boli tu, kushika mkia sio bahati mbaya. Huyu anaitwa Dula underscore mobile anasema mkiwafunga Belouizdad kwa Mkapa na kunya kuanzia Tunduma hadi Chunya Makongolosi. Huyu anaitwa wachezaji underscore chipkizi anasema kiko wapi, na hii moja ya kucheka. Huyu anaitwa Sultani Jid anasema hata uwe Algeria ya vumbi lazima utazikwa ardhini tu. Huyu anaitwa Sofia underscore Zid anasema kumbuka na wao wanazitaka pia, kwa hiyo usichukulie rahisi, huku sio shirikisho semaji. Huyu anaitwa baby underscore Tanasha anasema kwa nini imekuwa hivi? Yaani nimejisikia vibaya sana, nilitegemea kuona pointi tatu leo. Huyu anaitwa Mamu underscore Domo anasema alhamdulillah. Huyu anaitwa Wiz underscore Kacha anasema hakuna kinachoshindikana, daima mbele. Huyu anaitwa Emma underscore Asta anasema nyumbani lazima tumalize game. Huyu anaitwa Wiz underscore Zombie anasema Mungu mwema, bado tuna nafasi ya kutoboa. Huyu anaitwa Faiza anasema yes, game ilikuwa bomba sana, hakika mabingwa wa Afrika walikuja wakatupa furaha. Pacome Zouzoua daima mbele, nyuma mwiko. Huyu anaitwa Ladi anasema hatuna baya Yanga Afrika. Huyu anaitwa Frank anasema usiwape moyo Haji Manara, bora wape tu hata Zairisa kidogo nitakuona maana. Hiyo ni comment ambayo watu wamecomment kupitia post ambayo Haji Manara ameipost. Huyu anaitwa Bri anasema Gamondi ana uoga fulani, sio kwa kuanza kwa kujilinda vile 5-2-3 ni mfumo wa kuzuia na sio wa kusaka pointi tatu. Huyo anaitwa Saidi anasema maneno mazima sana mkuu wa wananchi, shikeni haya maneno ya Haji Manara. Huyo anaitwa Ebi underscore kila siku tutasonga mbele na kuaminia semaji. Huyu anaitwa Lazaro anasema wakija tunawapasua, tunafanikisha tano hao na ndugu zao, atakayezubaa tunamkuta popote pale, lazima Yanga tutoboe. Huyu anaitwa Alcon anasema umefika ule muda wa kumwombea fulani afungwe, sisi tupite, na hii moja kucheka. Huyu anaitwa Mgona anasema asante Mungu. Huyu anaitwa Fina anasema insha Allah. Huyu anasema Midi anasema nafasi bado ipo insha Allah. Huyu anaitwa Emmanuel aliweka emoji ya kucheka na kusema kiko wapi, au ni mashabiki wa Simba. Huyu anaitwa Ahmedi underscore Ali anasema sasa hivi ni kumwombea mtani tu na yeye kesho afungwe, la sivyo hatutolala. Huyu anaitwa Nasoro anasema alhamdulillah kila kitu kinawezekana. Huyu anaitwa Ihizmi anasema kidogo chetu, lakini sikuona ulazima wa kuanza Clement Mzize. Huyu anaitwa Ki_TZ anasema insha Allah. Huyu anasema Christopher anasema tupo vizuri sana. Huyu anaitwa Dominic anasema game ijao iwe kufa au kupona Bugatti, lazima ushindi upatikane. Huyu anasema official Peter anasema mwambieni kocha anaua timu. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wamecomment kupitia kile ambacho Haji Manara amekiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wewe mtazamaji wa Manara TV unaweza kutoa maoni yako pia. Mimi naitwa Miss D, until next time.